Pata katika kitabu za Luka, haleluya! Katika kitabu za Luka, rafiki yangu yangu, hapo ndio neno la Bwana lilioko, rafiki yangu yangu, ili tuweze kubarikiwa na huyu Bwana ndani ya mioyo yetu. Rafiki yangu yangu, amekuwa mwaminifu sababu ya mioyo yetu, rafiki yangu yangu, na tayarisha moyo wako, rafiki yangu yangu, sababu ya kunenewa na Bwana wetu katika jina Yesu Kristo. Yeye ni yule jana, leo na hata milele, hajabadilika kamwe katika jina Yesu Kristo. Jipeane kwa huyu Bwana, rafiki yangu yangu, na utaona ukuu wa Bwana, maana ni Mungu mwaminifu, Mungu pamoja nasi katika jina Yesu Kristo. Haleluya. Kaĩ Jesũ mwega ũtwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathĩnirio nĩ andũ ona akĩũragwo, tondũ wa mehia ma niĩ nawe. We nĩendaga mũno tuoerwo mehia, o ũrĩa erira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, o amũteithagie mahinda mothe. Rafiki yangu yangu, neno la Bwana katika kitabu cha Luka 4:18, neno la Bwana nasema ya kwamba rafiki yangu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaasha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Rafiki yangu yangu, hiyo ni neno la Bwana katika jina Yesu Kristo. Ni Yesu habari moja, rafiki yangu yangu, alikuwa amealikwa katika kanisa, rafiki yangu yangu, na wakati alikuwa amealikwa katika kanisa, rafiki yangu yangu, neno la Bwana inasema ya kwamba rafiki yangu yangu, wakati Yesu alisimama alisema ya kwamba rafiki yangu yangu, Roho ya Bwana uko juu yangu, ili kwamba rafiki yangu yangu nihubirie masikini habari njema. Rafiki yangu yangu, kama uko mahali pale, rafiki yangu yangu, neno la Bwana ni wazi sababu ya moyo wako, rafiki yangu yangu, ili usikie mausia ya baba yako katika jina Yesu Kristo. Maana rafiki yangu yangu, Yesu alikuja, rafiki yangu yangu, ili wewe ukuwe na uzima, upate uzima, rafiki yangu yangu. Wewe ulikuwa katika gizani, upate mwangaza katika jina Yesu Kristo. Kwa hivyo rafiki yangu yangu, huyu Mungu wetu ni pamoja nasi adhuhuri ya leo katika jina Yesu Kristo. Wewe unatumaini, rafiki yangu yangu, ndani ya moyo wako, rafiki yangu yangu, utayarishe moyo wako ili kwamba rafiki yangu yangu upate mwangaza ndani ya moyo wako, rafiki yangu yangu. Wewe unaendelea kusema ya kwamba kumeharibika, kumeharibika, na kuambia kwamba rafiki yangu yangu, inawezekana uko katika giza, rafiki yangu yangu, na kuambia rafiki yangu yangu, fungua moyo wako, rafiki yangu yangu, ili maneno ya kusema kumeharibika, kumeharibika uiondoe ndani ya moyo wako katika jina Yesu Kristo. Maana rafiki yangu yangu, wewe unasema kumeharibika, kumeharibika, ndani ya Bwana wetu, rafiki yangu yangu, hakukuangi kuharibika, lakini rafiki yangu yangu, kuna kwa kubarikiwa na kubarikiwa na Bwana katika jina Yesu Kristo. Maana neno la Bwana ni wazi, rafiki yangu yangu, amesema ya kwamba rafiki yangu yangu, amesema ili kwamba wewe umekaa kipofu, rafiki yangu yangu, uweze kuona sawa sawa katika jina Yesu Kristo. Maana hata mjakazi moja wa Mungu wa mtu mmoja katika neno la Bwana, rafiki yangu yangu, aliona ya kwamba wamekimbishwa na adui, rafiki yangu yangu, lakini Bwana wake akaomba Mungu ili amfungue macho ili aone utukufu wa Bwana katika jina Yesu Kristo. Na wakati rafiki yangu yangu, huyo mjakazi aliona ya kwamba wamesikia, rafiki yangu yangu, Mungu wetu alimfungua macho na anakaona ushindi wa Bwana katika jina Yesu Kristo. Na rafiki yangu yangu, ukitaka vizuri, rafiki yangu yangu, muone Bwana ndani ya maisha yako katika jina Yesu Kristo. Maana majira na wakati zinaweza badilika, rafiki yangu yangu, lakini Bwana wetu, rafiki yangu yangu, habadiliki kamwe katika jina Yesu Kristo. Endelea kuona ya Bwana ndani ya maisha yako, rafiki yangu yangu, katika jina Yesu Kristo. Hata Yesu Kristo mara nyingine alikuwa na Mafarisayo, rafiki yangu yangu, walikuwa wanaona ya kwamba hali Bwana Yesu hakuwa na mwangaza wowote, lakini Bwana Yesu akawaambia kwamba enyi vipofu, rafiki yangu, maana rafiki yangu hutakiwi kuwa kipofu. Rafiki yangu, inatakiwa ufunguke macho ili uende kuona wema wa Bwana ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe rafiki yangu, Bwana wetu alikuja ili wewe umefungwa na mambo yako uweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe huoni mbali, rafiki yangu, uweze kuona mbali katika jina la Yesu Kristo. Uweze kuona utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba rafiki yangu usiwe kama mtu ajui ya kwamba ajui, rafiki yangu, na kuambia kwamba wakati Yesu alikuja rafiki yangu, wewe umefungwa na mambo yako katika desturi zako ya kusema ya kwamba kabila yetu hatufanyi, watu wetu hatufanyi, mimi siwezi fanya. Rafiki yangu, na kuambia kwamba rafiki yangu, ujitoe katika hiyo kifungo ili uone mambo yote yanawezekana kwa wale wote wanaoamini katika jina la Yesu Kristo. Hata wanafunzi wa Yesu mahali moja, rafiki yangu, wakauliza Yesu mahali moja, itawezekanaje rafiki yangu mtu azaliwe mara nyingine? Rafiki yangu, nami nakwambia kwamba rafiki yangu, wale wote wanaomwamini Bwana wako na uwezo wa kubadilishwa na neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo, ili waende kuona utukufu wa Bwana ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Rafiki yangu.